Wametuwekea juzi, by the way, hazikukuwa, tulikuwa kidogo. Unaona vile ni mob, ni mob kabisa, but ni free kama una nini, kama unaosha.
Pesa kake. Unajua alimwambia lazima ampe hizo doo zote ama sijui ni amuarrest ama amuue. Jamaa akampea pesa akamwambia it's okay, akampea cash. Wakati tu huyo
Repairs ongoing.
Hey, nimekula karibu zote.
jaribu ku and it can connect to multiple devices or just one.
Yeah, this one will be four devices, this one's also four devices, but it's only one TV at
Hey guys, welcome back to my channel, guys. Thank you so much for the love and thank you so much guys for always coming back. Hey guys, asanteni sana aki. Thank you so much for 5.2 subscribers and thank you so much guys. And for those who are new here, hii ni neighborhood yetu guys, inakaanga hivyo na inakaanga tu by the way, imetulia tu hivi. Okay? Inakaanga imetulia tu hivi hivi vile mnaona, hainanga story mob, inakuanga tu hivi. And happy new year, happy new year guys. Happy 2024, okay? Na kama tu vile tu niliwaambia, wacha Mungu akujibu maombi yako by this year. This year I smell blessings, like blessings zile kali, zile poa, zile yani zinakumwagikia hadi unajua yenyewe Mungu yuko. Sawa, mi pia kuna kitu tu naomba Mungu and I know atanitimizia. So guys, neighborhood yetu inakuanga tu hivi. Na by then nimezoea kuwaonyesha tu hii parking lot yetu moja. Mi ndiye napenda kupaki hii side ya msitu. But sasa Habi anapenda kupaki this side, hii side ingine. Guys, tunaenda kuosha manguo, alafu from there tuende tukafanye shopping. Yeah. Si niwaonyeshe kwenye Habi anapenda kupark. Wacha niwaonyeshe. Acha niwaonyeshe guys. Imagine bado sijapata mtu wa kunishuka. Sijapata mtu wa kunishuka. Aki guys, nikikuja Kenya, hey, nitakuwa nashuka every week, every week. Na kama mtu, kama ni wewe utakuwa unanishuka mwenye, kama by the way, kuna one of my follower ni salonist guys, nda make sure nimekupromote by the and I will be, nitakuwa nakulipa na dollars. Si ndio? Nakulipa na dollars ndio pia wewe uone ai nimeishi kusupport Penina yenyewe, Penina pia leo amenisupport. Imagine nitakuja mpaka kwenye huko. Si ndio? Unishuke ile style itakuwa latest. So yeah guys, huku ndo Habi anapenda kupark. This is another parking lot yetu, ndo huyu huku. Unamuona? Babe, nilikuwa nawaambia wewe unapenda kupaki na huku. Kwa nini by the way?
Nyumba iko hapa na parking iko hapa.
Yeye anapenda, unaona mnyama wake ndo huyu hapa. Sasa yeye anapenda by the way kupaki na hii side. Unaona? Sasa hii ni parking lot yetu ingine.
Yaani napita mbele nichukue manguo.
Okay. So yeye anapenda kupaki na hii side. So hii ni neighborhood yetu ingine guys. Yeah, for those who are new here, I know wenye mmeanza na mimi mmaiona hii place. Si ndio? But by then ni ngumu nikuja na hii side, like as in kama na vlog it's si ni nyingi, sikujangi huku sana. Sikujangi huku sana. So yeah, unaona tuko na parking lot kubwa sana, ona? Very big. Very, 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 very big. So Habi anaenda hivyo, tukutane sasa na ile side ingine. By then ni kubwa, ni kubwa kabisa. Alafu kuna ingine bado na hivyo venye amepita. Wacha niwaonyeshe actually. Wacha niwaonyeshe guys, si ndio? Nawaonyesha cause nawapenda. Imagine haki mimi nawapenda sana. Oneni. Mnaona kuna hii hapo, alafu kuna hii ingine hapo bado. Kuna hii, si mnajua ule best yangu anaishi hapo. Ule mwenye tuliendea na yeye Habi airport anaishi na hapo. So hii ni ingine hapo, sasa hiyo ni yao. Unaona hata hakuna magari hapo. Like inakuanga big. Alafu kuna ingine na hii side. Hii nayo ni nini? Hii nayo ni playground ya watoto wako shule sahii hawako. And then cause tumeingia winter, it's really Ni ngumu kupata watu hapo, watoto huko kama wanacheza. Alafu nilionyesha hizi ni mailboxes zetu zingine ndo hizo hapo. Unaona? Nilionyeshanga zile zingine ziko na huko. Aki guys, nimekaa bila kublock nini, bila kukam na huku. Hey, nimekaa sana, imagine. Yeah, so nimewambia ile hiyo ni nini, hiyo ni playground ya watoto. And then unaona kuna place ingine bado ya kuweka garbages. Aki guys, I remember wakati nilianzanga channel nilikujanga na huku nikawaonyesha hii msitu yenye inakuanga huko. Alafu oneni parking lot yetu ingine guys, look at that. Ona, unaona vile iko empty. By the way, this is the sasa hii ndio inafanyanga watu by the way hata wasisikie kutoka hapa. Cause park, yani place ya kupark ni kubwa, like hatupiganiangi nini parking kama nini, kama vile naonanga neighborhood zingine yani he, kama kwa tulikuwa tunaishi kitambo. Mtu alikuwa anakuja anasimama kwa hiyo line, unaona, kwa hiyo nini hiyo, tuseme hiyo nini hiyo nafasi sasa ya kupaki, anasimama hapo. Tuseme kama Jona ako nini, ako job and then ananiambia babe nakuja, aki nishikie parking. Imagine nakuja nakaa hapo, ndio mtu asipaki hapo, ndio akikuja apate place ya kupaki gari. It's crazy. Hivyo ndo by the way tulikuwa tunafanya. Babe. So hivyo guys ndo tulikuwa tunafanya. Mnaona sasa? Aki for those who are new here, and please please please, ebu like video. Aki tu ebu like video. Ebu finya, unaona ako kakidole kako hivi, ebu aki like. Aki napatanga, imagine niko na 1000 views, niko na 30 likes. Really? Guys, hebu acheni mchezo. Aki tu like tu, si ndio? Yeah. So ni baudi yetu inakuanga hivyo guys. Inakuanga hivyo. Nimesema leo acha nikuje na hii side pia niwaonyeshe. Hapa tuna plenty of parking lots. Tuko na mop mingi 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 kabisa. Halafu si mnaona miti sasa zimeanza kukauka juu ya winter guys. Imagine miti imeanza kukauka. Ndio hiyo sasa imekuwa hivyo. Mpaka nyasi zimeanza kukauka, mnaona? Yep, inakuwa hivyo. So wacha guys tuende tuoshe manguo. And I hope by the way ume like video. Please ebu like video yake. Aki leo na wabeg tu ebu like video and even share, ebu share. Okay? Na tunasemanga video ikikubamba subscribe, si ndio? Yeah, subscribe. Ikikubamba tu na subscribe. And then pia put the notification bell on. Yeah? Iweke on. Ndo nikiupload any video YouTube itakunotify of course. Penina ame upload video or maybe Penina na premiere. Si ndio? Yeah. Otherwise guys, thank you for the support aki. Asanteni tu sana. Sana sana sana. Ona hii kiti ya ofisi imetupwa hapa. Yaani Kenya mpaka hii taya ni do, si ndio? Hey, ameacha mpaka viatu hapo ndani. Hii taya ni do. Hey, hizi viatu by the way zinakaa kama za jamaa mwingine alijiua hapa place ingine hapo juzi. Hey, hey my dear, wacha tu mapenzi. Mapenzi ni mbaya. Babe, nilikuwa nawaambia aje hiyo place tulikuwa tunaishi kai, kwani kuna snow?
Ah,
Ni ice?
iko wapi?
Ni nini? Oh, ni maji. Nilikuwa nawaambia hiyo place tulikuwa tunaishi vile tulikuwa tunashikiana parking, si ndio?
Ah, yeah.
Unaenda unapata mtu amesimama hapo.
Kwanza mpaka walikuwa wanatoka na kiti kwa nyumba wanakaa hapo.
Umesikia hiyo? So ndio maana hata kama tunapenda tu hii village yetu cause we ko tu sawa. Ni kama hii kamera yangu ni chafu or something, I don't know.
Babe, nimenotice. Oh, una record.
Yeah.
Nimenotice ulimaliza sabuni ya laundry. Hakuna, nimeangalia.
Na by the way hakuna, si tutabai huko basi kwa laundry.
Nimeangalia. Ah, laundry haitakausha.
Bebe, hebu salimiana basi.
Watu wangu ni aje, nimewamisi yake.
Amechoka, amefanya overnight.
Nataka
Not overnight.
nilifanya jana 3
Alifanya double, si ndio?
No, sikufanya double.
No, ni juzi ulifanya double, si ndio?
Ya juzi ndio nilikuoma job mara mbili, shift mbili.
Unaambia aje?
Ah, na wamisi na nataka kukuja 254 watu wangu tena.
Unawapenda, si ndio? Ni mwenye anataka kurudi Kenya. Si ana joke? Ai, ana joke imagine.
Hapana, serious nataka. Kwanza episode 2 ya ile nini yangu ya chapa belt tusiwapigie nini.
Oh, tusiwapigie kelele, si ndio?
Mwambie part 2 ya ile nini yangu inachemka saa hii.
Yeah, by the way, ni time sijapata ya kuedit ni upload. Nitai upload kesho.
Ya, inachemka mbaya. Inachemka mbaya. Alafu kuna watu walikuwa wanasema wanataka kusikia story yangu vile nilikuja majuu nini nini. Ah, kwanza kuna watu wanacravia story ya vile nilijoin military.
Yeah, hiyo ndo watu wanataka sana and na vile pia ulijoin nursing school mpaka ukakuwa pia nurse, wanataka kujua. Wanataka kujua, si ndio?
Yeah, sasa tutawaambia story lini.
Inapika tu. He, yani guys, achani niwaambie, yani hey, John anakuanga busy. Hey, babe.
Baba Zwana shinda job, akikuja home amechoka.
Aki ana, hey, ako very busy imagine. Hata saa hii hata naona kama muujiza. Mademu wenye mnakuja na K1 visa. Hey, this is the life my dear. Hii ndio life. Hey, hey.
Huyo mtu nimemshtua mpaka umeona ameshika break.
Hey. Babe, usimwambie vile nakwambianga dreams zangu vile zilikuwa ati nikifika hapa.
Hata mi niliwaambia niliota nikijenga ghorofa nikaamka kama itaisha.
Hey guys. Hey, hey.
Ukikuja Marekani unakuwa unaishingi life of dreams.
Unajua mimi guys nilikuwa na nini aje, nimeolewa na chali wa majuu. Sasa nikienda huko unaonanga tule tu nini tule tu
Weekends ma out swimo.
ma evening walk, hapo tu na tu ice cream pole pole. Yaani mimi nilikuwa nafikiria life ni hivyo. Yaani hey,
Na hiyo ndio life kila mtu anaishi.
wacha reality yani ikuja inichape kai, karibu nishikwe na depression I swear.
Hiyo ndio life watu wanaishi hapa. Kama tuko na wewe, kama niko job mchana, uko job usiku.
Aki guys simuoni, yani nilikuwa namuona 15 minutes in a day, na hiyo 15 minutes maybe anakujia food anaenda.
That's the reality.
Hey babe, hapana. Hey guys. Mi guys karibu by then nishikwe na depression. Like nilikuwa nashindwa sasa hii ni maisha gani? Hii ni life inakaa aje sasa surely? Hey. Hey, we. He, na ujua sasa nilikuwa nimekaa home tena bila kumuona 2 years, si ndio? Alafu tena nimefika hapa hapatikani bado. We ndo no, by then ndo unaonanga mtu anafika hapa, he, anaona hapana, mimi siwezani, anaacha mtu anaenda.
Unafikiria mwenye naendea atakuwa kwa nyumba.
Anaacha mtu anaenda. We, ikwangi rahisi babe. Enyewe si rahisi hizo. So mimi nataka kuambia kama unakuja na K1 visa my dear. Ai ai.
Hapa
Wacha tu, especially kama uko na watoto. Kama una watoto of course utakuja upate nini, utafute kazi, we pia ukae busy. But sasa kama uko na watoto, ai, wacha tu.
reality.
Yaani guy, mi nawaambia tu ndo usikuja kujiua ama ukuja kufanya vituko. So guys, mnaona hapa ndo tunafulianga manguo sasa. Tunataka guys tuweke manguo zikiendelea kuosha tukimbie mahali tufanye shopping.
Tuonyesha do. Ona do yangu mulitoa kwa nini lini?
Ni Love alikuwa nayo. Hii ni ya wapi by the way babe?
Hiyo ni ya Belize.
Oh, ni ya Belize.
Imeandikwa hapo
Hata sikuwa nimeangalia.
Central Bank of Belize.
Niliwaambia huyu anatembeanga everywhere na ako everywhere kama bacteria. Mi tu ndo nakaanga place moja.
Acha niingisha hapa pa kesho itakuwa imegeuka imekuwa dola.
Yeah, so guys, wacha ni nini, wacha tuweke manguo kwa laundry and then unaona vile leo si mob hata. Leo si mingi. Then from here guys, tuende tufanye shopping kidogo. Yeah.
Taa zuri na leo asiloki.
Nimesema by the way akiwacha leo tu vlog pamoja. Najuanga guys mna misingi kutuona pamoja but yani inakuanga ngumu guys.
Mami, come.
Juu yeye ako busy.
Chukua nzuri basi la. Usimwache na leo asiloki ama hatutalala.
Gani hizo?
Hizi.
Ai, hapana, hako ni kadogo la.
Hivyo ni yake ile ya huko.
Yeah, we hizi zingine wacha tuziweke hapa.
Mm.
Fanya aje?
Mm.
Wenda ukawekange hizo zingine, wacha niweke hizo hapa.
Sawa.
Nitasimamisha hii tu hapa.
Breaking right now, a teenage imam is shot outside of a mosque in Newark.
Hapa hivi.
The details emerging at this hour in the case. We are live on the scene.
Sorry.
And we are also on red alert today. John Elliott tracking what's expected to be the first significant snowfall in our area in over 2 years.
Eh? So guys, wacha tuweke hizi hapa.
They'll tell us how much we could get.
Ati nini la?
Plus,
Broken immigration system. That is the one single fact about which everyone agrees. And our administration is focused on solutions.
Unaona Habibi vile huchanganya manguo.
the Speaker of the House and other Republican lawmakers make their way to the border today, what they plan to accomplish with the visit.
Anachanganyanga zote.
Good afternoon. I'm Chris Wragge, now on CBS 2 and streaming on CBS News New York. Let's start with that breaking news out of Newark, New Jersey, where an imam has been shot outside of a mosque. CBS 2's Christina Fan live on the scene with new information this noon. Christina?
Well, Chris, two cars full of detectives just left this mosque. They focused their attention on the parking lot behind us, no doubt checking out the surveillance cameras mounted on the walls and also speaking with the parishioners inside. Police responded to this intersection around 6:15 this morning and found the imam of the mosque shot outside. He was rushed straight away to University Hospital, which fortunately is located literally right across the street,
Mami, put that thing there. Move, mama. Move.
Hizi bado okay, tutaingia nazo kwa gari, tukiziacha tutarudi tupate zimewekwa.
about a block away, and is now in critical condition. Police remain stationed outside the location this morning.
So guys, umeona vile hii nini inakuanga kubwa hii, inachukuanga zote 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 zote.
And earlier, we saw a state police helicopter monitoring the situation from the sky.
Hizo sabuni bei ziko bei
The shooting happened right outside
Wanauza
kali.
Masjid Muhammad on
express, ndio?
Yeah.
South Orange Avenue and Camden Street. The mosque's website indicates it was founded in 1957 as a foundation for Islam in the area.
Babe, anaulizia kama.
The building appeared to be open this morning for the 6 a.m.
Anaulizia kama.
Fajr prayer, the first of the 5 daily prayers in Islam when the attack occurred.
Can I please buy soap?
While this remains a crime scene, worshipers have been allowed to go inside, praying no doubt for their religious leader.
Soap and bleach. I'll take the Tide for
Now, the New Jersey chapter of the Council on American Islamic Relations did send out a statement writing, "We are deeply concerned about this
actually let me take the Gain 675
So guys, leo hatuna
incident and pray for the
and the
nini,
speedy recovery of the imam.
Clorox
Anyone with information about the shooting should immediately call police."
the bleach, yeah.
Now, details are still limited at this time.
unanunua sabuni. So guys, tunanunua sabuni pale.
Police have not released a possible
Thank you.
Unaona?
motive to this shooting, and they have also not released any suspect information.
Nilisahau kuchukua sabuni.
For now, reporting live from Newark, New Jersey, Christina Fan, CBS 2 News.
Sasa hiyo ni how much?
Mtu imamu aliuliwa ni 10K.
Christina, thank you. Keep us updated on that situation. We'll continue to follow the developments in this breaking news story on scene in New Jersey.
Nani huyo? Dem aliuliwa.
Look for the very latest on our newscast tonight starting at 5 o'clock and streaming at CBS News New York.
Imamu ni 10.
All right, let's switch gears, talk a little weather right now.
Babe, usiende hapo ndani.
It's our other big story of the day. We are on red alert this weekend already, preemptively.
Alikuwa na unajua anaweza igonga ianguke hapo bila
Si
It's chilly
kucheka.
nimemuonyesha.
outside, quiet right now, but big changes on the way.
Nimemuonyesha iko wapi?
We could finally see some substantial snow around here. It has been a long time. John Elliott is in the Weather Center.
Nimemuonyesha iko wapi?
He's tracking details on that, John.
And this, again, last year was the snowiest year ever. So, yeah, this is a big change. Outside right now, you're right. It is chilly. It is bright. It looks good. 41 feels like January should. Wind out of the north, northwest at 10.
Itakaa kubwa but
A little cooler for Staten Island, a little cooler in the Battery. Numbers around the area, really not bad. Normal high this time of year is right around 40 degrees. So we'll be above normal. Bit of a breeze keeps those wind chills in check, but it's dry. It's dry. It's dry. We're staying dry. Heading into New England, down to the mid-Atlantic. It's quiet right through the lakes. This system doesn't serve up much for us at all. Our storm is miles away, but it's taking shape and taking aim at our area. Not today, not tomorrow. That's kind of a little hiccup that brings in a brief snow shower. Not Friday. It's Saturday night through Sunday.
¿Las pongo todas juntas o arriba?
That's when the storm is going to be felt and seen and heard around our area.
¿No?
Gusty winds, rain and snow. That rain snow line still, that's the critical point. Will there be enough cold air for significant snow in the city? Coming up in our full forecast, we'll take a look at potential outcomes and another storm that's already in the works for next week. Right now, we'll send it right back to you.
One storm at a time, John. Okay, thanks so much. Now, remember, you can track the forecast along with our First Alert weather team on the air and on our website, cbsnewyork.com.
juu. Hii bag unaweka wapi? Oh, utaweka tu kwanza.
NYPD is looking for the person responsible for shooting and killing a teenager in Brooklyn.
Eh?
CBS 2's Jennifer DeAngelis joins us live at Canarsie With more on what went down here.
So guys, hapo ndo tunaweka pesa. Nangojea nione hii itakula ngapi.
Jenna?
Hey, ina ni kubwa. Unaona vile imemeza manguo mob.
Well, Spencer, we believe the teenager was targeted.
Acha tuone itakula how much.
It happened here at the Bayview Houses. This is the NYCHA housing complex here in Canarsie. The motive still remains unclear at this hour. I want to give you a look at cell phone video.
Hey.
It shows the police response and ambulances outside the building on East 102nd Street Tuesday night.
Mbona kuna mwanamke aliuliwa huko?
Police were called to the scene around 9 p.m. and found the 15-year-old, identified as Javelle Lawton, shot in the torso.
Wow.
He was taken to Brookdale Hospital and pronounced dead.
Umesikia alishutiwa hapa.
This is the second murder of the new year, according to police.
Kwa nini mi hata sijasikiza hizo news vizuri. Alishutiwa kwa nini?
NYPD data shows citywide gun violence and murders were down in 2023. There were 386 murders, which is down
Hey, babe.
Sikuona iko open.
11.9% from 2022.
Ona vile anakaa.
There were more than 1,100 shooting victims in 2023, which is a 26.6% drop from more than 1,500 the year prior.
Imenini imemwagika pa accident.
As far as this incident goes, police are
Sikuona.
Eh, iko juu, imenishinda.
still looking for the shooter at this time. We are live in Canarsie, Brooklyn. Jenna DeAngelis, CBS 2 News.
Mwambie nisaidie hiyo kitu ya kupanguza yake, sitaki mtu
Jenna, thank you. Well, you'll notice a major change the next time you take a stroll across the Brooklyn
Yeah, tumpanguzie, si ndio?
Yeah,
Bridge starting
Yeah.
najua kataniambia atafanya.
today. A new city rule bans street vendors from setting up shop.
Babe, ebu ifungulie.
CBS 2's John Diaz tells us why the rule was put into place and how New Yorkers are reacting.
Ifungulie.
NYPD officers forcing Brooklyn Bridge street vendors early Wednesday to pack up and
Lazima uweke do kwanza. Can you please,
Eh?
find a new spot, confiscating folding tables one by one and placing them into a police van.
excuse me, you have a mop? I spilled some soap. Can I have it, please, so I can clean it?
This street vendor says they took some of his belongings. He has been a licensed vendor here for more than a decade. What's going on in your mind? How are you feeling this morning?
I mean, how else should I be feeling? You can't pay the bills and get stuck here.
A new city rule that went into effect at midnight banned street vendors from selling items on their
It's being ruined completely. So we don't have to like punish them completely. Just give them some place to go.
But some vendors now not knowing where to go next, especially since they say the city already has strict rules. From the Brooklyn Bridge, John Diaz, CBS 2 News.
Wapi ndo?
And we have an update this afternoon on a 20-foot deep sinkhole in Brooklyn.
Sijui kama inatoka
Chopper 2 live over the scene right now in the Baywood section. This is 6th Avenue between 67th and 68th Streets. We're now told water service to all impacted residents has been restored. A break in a sewer line caused the sinkhole yesterday. Fortunately, no one was hurt, but this hole was massive right in the middle of this street. As you can see, repairs ongoing. A pickup truck slams into a home garage in Howell, New Jersey in Monmouth County this morning.
Hey, imekula karibu zote.
Chopper 2 over the scene on Stone Lane as firefighters and gas crews responded. A second vehicle seen in the driveway was also damaged in the crash. NJ Natural Gas says the truck destroyed a gas meter at the house. 9 people inside were evacuated.
Wait mama.
No word on any possible injuries or what exactly.
Ngoja.
The group, accusing them of hamstringing border security in the name of extreme partisan demands.
Hey, imebeba manguo mingi guys.
We have a broken immigration system that is the one single fact about which everyone agrees.
Okay.
CBS News has learned the White House is open to major policy changes on asylum law
Tukimbie ndio turudi.
Yeah, so guys, tunataka kuenda tufanye shopping kidogo and then turudi sasa tuziweke zikauke.
in exchange for aid for Ukraine. Over the holiday break, negotiations have continued among a bipartisan group of senators trying to reach a deal on immigration.
Ah, huku ndio wow. Sikuwa nimeona hizo flowers wametuwekea babe za nini?
This is very unprofessional. Put some serious proposals on the table.
Za Christmas. Mama, what happened?
Meantime, major cities across the U.S. struggle with the massive influx of migrants in downtown Denver tanks line the streets.
Hey, say hi mama. Say hi.
This man says he's waiting to be taken.
Okay guys. Guys, tumeacha manguo hapo zikiosha. By the time turudi zitakuwa zimeosha, then tuziweke zikauke. So tunataka kukimbia kwa shop tufanye shopping. Tufanye shopping. And then siku isha hivyo guys, okay? Yeah. Babe, nawaambia aje?
Naambia.
Babe, hiyo kitu umeibeba kama Masai. Hiyo nini ya kuosha manguo.
Ninawaambia aje?
Yeah, mnaona sasa tu. Eh, hapo Dunkin' Donuts niliwaambia wana haya.
Nawaambia wakuache ingie kwa gari.
Yeah.
Nawaambia wakuache ingie kwa gari tuishie. Mom, come.
Oh, okay. Let's go basi. Wacha guys tuende, I will see you tukifika kwa shop, okay? Yeah, so guys tunaelekea Walmart tuchukue shopping and then turudi tuchukue manguo zetu guys, okay? Yeah, na sasa niliwaambia mi kila mahali naenda na nyinyi, everything I'm doing nafanya na nyinyi. Let's go.
Na penye polisi mwingine amejificha huko ndani.
Polisi mgani?
Sasa si ndio ile ni polisi huko ndani, huko down.
Oh, pale ya, nimemwona.
Na huyo tumepita hapo, unajua ni polisi, huyo alikuwa ameweka hiyo light.
Yeah, hizo lights nimeona ni za nini, ni za makarao.
Lakini unajua Hapa karao wako na nguvu. Kuna kitu sitawahi waambia hapa ndani, hapa ndani karao wako na nguvu kuliko wanajeshi.
Mm. Ongea na nguvu basi. Mm.
Si kama home wanajeshi ndio kusema.
Au sisi ai, ukweli.
Ai ai. Hapa the only thing ni respect wanatupea tu, si ni wanajeshi.
Karao mm. But yako na more power.
Hapa hatuwezi fanya. Si ndio babe?
Kwa nini?
Si unajua hapa ndani mwanajeshi hawezi kuharass kama huko nyumbani eti mwanajeshi, mkiona mwanajeshi yani mnaogopa hata unamuita sawa nini nini. Hata hapa unaitwa sawa of course, but
Mm. Hapa kitu wako nayo nao wana respect army by the way.
yeah. Yeah, ukiwa hapo unaheshimika, heshima nao unapewa, but home sasa heshima ni ile ya madharau, eti mimi ni mwanajeshi anakugonga nini.
Hey, wana respect army sana kabisa.
Kama nilisikia kuna boy mwingine
Mm. Mm.
wa home, yeye ni mwanajeshi, eti alikuwa anafanya sijui nini kwa paa, alikuwa anafanya sijui ni nini kwa paa, wakaenda kwa maaskari, wakaenda kumuarrest, eti alichapa maaskari akanyang'anya bunduki.
Mm. Hey. Mm. Aya.
Yeah, eti anawaambia, "Do you know who I am?"
Mm. Mm.
So what? Na wakiamua kupiga risasi
Yeah.
Wanajeshi wa Kenya wanafaa kujiheshimu juu. Anyway, sitaki kuongelelea zaidi hapo juu ni wanajeshi wenzangu, lakini wanafaa kuheshimu watu, si eti wanajifanya eti wao ni wanajeshi so wana mistreat watu. Oh, talking of wanajeshi, unacheki nikiwa home kuna karao mwingine alikuwa sijui ni OCS wa somewhere hapo Nairobi, eti alifuata msanii mwingine akitoka kwa banki kuchukua doo ya M-Pesa, alikuwa na ka-M-Pesa kake.
Mm. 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 Mm.
Unajua alimwambia lazima ampe hizo doo zote ama sijui ni amuarrest ama amuue.
Mm.
Jamaa akampea pesa, akamwambia it's okay, akampea cash.
Mm.
Wakati tu huyo askari alianza kutoka, jamaa akapiga nduru, mwizi. Unajua huyo askari aliatakiwa ni maaskari wenzake walikuja kumuokoa
Mm. Yeah, niliona hiyo nini. Ule mwenye alikuwa anachukua pesa ya nini?
ya M-Pesa.
Ya M-Pesa.
Aki maaskari eti divorce 499.
Wow.
Watu wangu, mmeona divorce hapa vile iko cheap.
Ni 499. Let's say 500.
I hope yeah, lakini hiyo ishindi.
Kudivorce.
Imagine eti 499, that's it.
Divorce.
Mumemalizana na mtu wako.
Okay. Hiyo ni lawyer anaitisha hizo.
Ya hiyo ni do ya lawyer sasa.
Mumesikia guys?
$400, 499. Mpaka wana
Lakini huwa mnaenda kutumia pesa mingi sana juu ya kesi, juu ya koti nini.
koti ni $30 ama koti I think ni $30 court fee.
Mm.
Ya ni $30.
Mm.
Sasa ukiwekwa kama ni child support, sasa mwenye anawekwa juu si mwanaume pekee siku hizi anawekwa child support.
Yeah, ina depend.
Yeah. So kama mwanaume ndiye anapewa full custody ya watoto, mwanamke ndiye anamlipa child support.
Ndio hiyo.
Kama mwanamke ndiye analipa, ndiye anabaki na full custody, ndio unalipa sasa wewe mwanaume ndio unalipa.
Ui. Ehe. Yeah, ndo naambianga nini watu.
Alafu kuna alimony, kuna nini.
Mm. Mm. Mm.
So ndio maana siku hizi watu wengi wakiolewa, kuna kitu wana sign, nimesahau jina.
Mm. Mm.
Kuna kitu muna sign, kila mtu anaandika vitu anaingia nazo kwa hiyo marriage.
Mm.
Kama uko na gari 10 unaandika nimekuja kwa hii marriage na gari 10.
Mm.
Kama uko na nyumba 7 unaandika.
Eh,
Sasa mna agree, mkimalizana hakuna kitu unadai yenye alikuwa na.
eh. Na sasa hiyo si ni kama contract basi.
And of course
Because ukiingia kwa marriage uingiangi like uko na ile mind like nitatoka.
siku hizi watu wana nini mingi.
Juu sasa kama mnaandikiana hii ndio niko naye, hii ndio niko naye nikiingia sasa basi hiyo ni kama contract basi, hiyo si marriage babe.
It's a legal document. Kuna jina inaitwa.
Lakini Marekani ni full of vituko my dear.
Kuna jina inaitwa, ni vile nimeisahau.
Mm.
Mnasainiana, mnasema this is what I came with in this marriage.
Ah, kuna best yangu alikuwa ananiambia aje.
So ndio sasa huyu mtu surely wananikava, huyu wa mbele ana drive slowly, huyu wa side hataki kuniacha niingie hiyo side nataka kuingia.
Eh,
Come on now.
wote wana drive slowly babe, hata hii side. Hata huyu ana drive slowly.
No, but nataka ku make left ya, right hapa. So wana drive slowly surely na there is nothing in front for what?
Eh,
No, seriously, wakati mtu uko kwa barabara you have to drive like barabara si yako. Kama unataka Nunua nyumba ukae na driveway yako, drive vile unajisikia kwa driveway, si eti kwa barabara iko na 50 unaendeshea watu na 20 because una haraka, si ndio love?
Yeah. Maybe anajifundisha babe, nilikwambia si kila mtu anajua. Unajua sasa maybe yeye anajifundisha.
Bas, anaenda ajifundishie kwa neighborhood road, si main road kama hii ama back street.
Lazima bado aingie kwa barabara ndio ajue kuepukana na magari, ajue kutumia signs za barabara. Ukidrivia kwa neighborhood utajua aje signs za barabara aje babe?
Utazoea gari than ukiingia hapa you move faster. That's the difference, love.
Hapana. Lazima kwanza uendeshe kwa mahali magari zinapishana, magari zinapigiana na on mahali kuna signs za barabara. Hivyo ndivyo utajua. Ukiishi kudrivia kwa neighborhood yenye ina any sign, ina anything, ina magari, utajua aje, ah, hii ni kama ile mto yetu, si ndio?
Yeah, iko mpaka iko na duck, wameziona.
Iko na ducks, yes.
Ama hapa ndio zinatoka zinatembea mpaka huko juu.
Wow.
Ziko more
Ah, nimetamani hadi kushuka hapo niende huku chini.
na ni kusupu, unaona hiyo maji vile inaleta peace of mind.
Yeah, ni kusupuu sana. Yeah.
Eh? Mami kitambo.
Hebu tuende basi. So guys, Habi anataka kuenda aoshe gari. Hebu tuende. Ui. Ndo ule huko na vile magari zinafuatana mbio mbio. Ndio hiyo sasa anaenda hivyo. Ataenda hivyo sasa, ndo ile pale. Aki babe. Ama nikanyange huko, acha nipite hapo. So guys, mnaona hapa kuna packages. Una nini ndo una express car wash. Hey, huyu ameniacha kabisa I swear. Ona vile anaenda mbio aki shule na nimemwambia ningoje. Ona vile anaenda mbio. Ona vile magari zinafuata. Aki imagine ameenda mbio. Wacha nione kama nitaruka hapa. So guys, hii ndio car wash yetu. Tumesema leo wacha nishuke kwa gari niwaonyeshe vile inaitwa Team Car Wash. Ona huko. Babe, unaenda mbio aje? Unaona wengine wanangojea bado kwa. Aki umeenda mbio. Hey. Eh? Atunasema aje? Wacha nikae ile side. Hebu tulia hapo. Ona. Ndio ule huko. Unaona? Car in natural foot off brake, hands off, steering automatic. Nikiingia hapo by the way unakuanga umeweka switch. Yes.
Can I help you?
Yes.
What do you need help with?
No, I'm just taking video for my car.
Oh, okay. All right.
Yeah.
Okay, just can you just step out of the way because it's just dangerous here?
Thank you, thank you.
Thank you.
You're welcome. So guys, kukuja na hii side ingine unaona sasa ndio hizi. Sasa hapa ndo sasa ikioshwa iking'ara unakuja hapa. Hizi baadhi vitu wameweka tu juzi. Kuna vacuum, unaona? 10 minutes time limit. Vacuum are for wash customers only. No smoking, no loud music, no open hoods, dragging vacuum, hoses can cause. Umeona sasa ndio hii hapo. Hizi wametuwekea juzi by the way hazikukuwa, tulikuwa kidogo. Unaona vile ni mob. Ni mob kabisa. But ni free kama una nini, kama unaoshewa gari hapo. Umesikia? Ndio hiyo. So.
Wacha tungoje hubby atatokea na huku. Si nilionyesha vile kwenye anatokeanga. I think hata ndo ule anatoka actually. Lakini zilifanyanga hii nilionyeshanga tena guys. Ah, si huyu. Wacha tumngojee hapa. Anatokea hapo. Hey, si hatuta vacuum, hatuna time kwa tunataka tuende shopping guys. Okay, tunataka tuende shopping. Yeah, let's do this. Babe.
Kameng'ara no.
Yeah, imeng'ara, si ndio? Mi maji naosha yangu anaenda tu hivyo ikiwa tu na hizo maji.
Utaniletea gari yangu nioshe pia, si nimekuoshea yako.
Ya, nitakuja kuoshea yako basi.
Na hiyo imechafuka, sitaiosha tangu nilitoka home, niliosha once.
So guys, hii ndio Marekani, hii ndio mayu. Majuu, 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 majuu. So guys, tuonane Walmart tukifanya shopping, okay? Let's see you there.
Kuja pasi nikubebe.
Mweke chini la. Oh boy. Wow. Banana zinakaa supu, acha tuchukue. Haki babe, simweke tu chini. Sorry. Shika. Naona banana wanauza aje?
Ona.
72. Hey, hapana. Hii banana yote hizi toka ipe.
Haki mama. Sasa nataka kula hiyo biskuti before aoshe. Hebu.
Ifike hapa.
Hebu bag zingine tuweke.
Back. Amechukua ndizi moja guys. Moja hivi single banana. Naambia maisha hapa saa zingine inakaanga ngumu. Unaona? Wow. Walmart. Akiwanga inanikumbusha vitu mob.
Leo nataka nyama.
Hatuna hata.
Eh.
Of course, hatuna by the way. Hatuna nyama. Sorry. Kwanza hii, acha nione.
Sasa itakuwa. Wow. Mami, achana na hiyo.
Ni hivyo.
Hiyo moja na hiyo. Mimi nataka raundi nikae ni.
By the way, hakuna hata kidogo ujue hivyo.
Guys, nyama hapo inatoka pesa ngapi?
Ona hii steak yote babe.
Pesa ngapi? $18.
Yeah, si ni mob.
Ya, tuende chukua.
Hii utaenda uigonge gonge utengeneze hamburger nayo. Hizi zile ni zenye unapendanga.
Oh, hizo ni kondoo
Hapana.
ama pork.
Hii ni pork.
Yeah? Nimeona tu hiyo mafuta.
Ona vile wamekuarrangia shrimps hapa. Ona vile wamearrange shrimps huko ndani.
Oh, hizi. Yeah, shrimps. So tuende hivi basi.
Wapi?
Tuingie hapa. Tuende huku.
I want this.
Aki ubebi wangu na vitu za sukari guys, mkataze. Yaani anapenda candy kama mtoto babe.
Ama nichukue peppermint.
Chukua basi.
Sasa nichukue peppermint. Mtu unakaanga job, unatakanga kitu ya kukeep mdomo busy.
Okay, chukua basi tuende. Zimeharibu kija. Chukua.
Kukula soup. This time by the way, nataka kukula soup mingi. So
Hivyo ndivyo babe unaniambianga nachukua mob alafu tena unatuachia hapo na ukuli.
no, nakulanga we.
Chukua basi hizo za beef. Alafu anapenda beef.
No, nataka ku
Hizo mbili zimetosha.
lakini napenda gani pia? Let me show you which one I love.
Nikifanya hapa nilikuwa nakula hizi.
Hiyo hot spice, unaona hiyo?
Yeah, hot spice inakaanga tamu.
Hiyo inakaanga tamu. Wacha nichukue.
He, nilikuwa nakula my dear, mwili inachangamka.
Oh, cheki vile naiendea huko juu na iko hapa chini.
Ndio nimeshinda unazinini huko kwa nini?
Hii ndio nitakula usiku. Hii usiku nikiwa job. Inakaanga tamu.
Okay, tuende basi.
Ah, let's go.
Ni nini ingine?
Na chocolate. Ona huku kuko travel size. Anyway, nini tunachukua hapa maziwa, ulisema kuna maziwa.
Ah, tuende maziwa.
Alafu tena,
Maji ya mtoto.
oh yeah, bei hata hapa iko. Yaani maji inaenda ikienda chini.
Imepanda sana.
Okay, now let's go find what else.
Let's go mama.
Mommy, babe, kuna drink za kuna snack za.
Ah, tumchukulie drinks pale zake na hizi ni gani? Ah, hizo wanga na misuse. Achukie hiyo kitu juu inanga mahali pa kushika.
Mommy, let's go. Let's go, sweetie.
Tuchukulie love gani sasa?
Chukulia along, whatever.
Hii nayo ni expensive. It's really expensive. So guys, shower yetu ifanyi by the way, imekatika hiyo nini ya ku hold nini Ya kuhold shower. So tunataka tuende tuangalie kama tunaweza tukapata. Mami kuja, kama tunaweza tukapata na huko na huku mbele. Kuja mama.
Nini wanauza wanasema clear. Nini
Clearance. By the way guys, hizi vitu sasa wanauza ni kama wanatupa. Unaona?
oh, hata
Nini yote imeandikwa clearance. Ukiona kitu imehangiwa hapo, hiyo ni kama tu nini. Si unaona sasa nini price yenye ilikuwa wametoa sasa wameweka hiyo ya clearance sasa.
wanasema universal remote inaweza tumika na nini? Any TV.
Tuchukue. Tuchukue, si ndio?
Tutafika tupate ifanyi. Ama hata box iko empty.
Wanauza how much?
I don't know.
I think inaweza love. Alafu mtoto wangu aliweka remote kwa nini kwa maji.
Siwaambie ni maji.
Haifanyi. So tunataka tuende tujaribu pia remote. Tuone kama hii itafanya. Kama I think itadu.
Let me see ni how much wanauza kwanza. Nimeshtuka bei.
Umeitoa wapi?
Ilikuwa hapa kwa nini? Haina tag, that's the problem. Yeah, haina tag.
Hiyo maybe ni mtu tu alikuja akaiweka hapo basi. Wanauza aje?
$3.
Tunataka kuangalia kama tutapata.
Si ndio $3.
Oh, okay basi.
Oh, Samsung pekee. Unaona?
Yeah.
It's Samsung only. Mom, let's go.
Kama mama. Tulikuwa tunafanya kazi na mami come.
Oh, they locked it.
Oh, okay. Anakuanga mzuri sana by then nilimwachanga hapa kama mama.
She said Roku, so you have Roku.
Oh, the programmed one is how much?
15.96.
15.97. Okay.
Ngapi babe?
$15.
Or you can do one of the non-programmed ones, and then you just type in the programming code to do it for an LG.
Is it something easy or is
Like basically, it's gonna come. You have to get batteries for it, but it's gonna come with the coding list. So you look up LG because it's alphabetical order, and then it'll give you the programming code.
okay?
You type in the programming code and program it for that brand.
Okay. Not the back. Then that's cool. And they can connect to multiple devices or just one?
Yeah, this one would be four devices. This one's also four devices, but it's only one TV at a time. So you hold multiple devices, but TVs you can only do one at a time.
Oh, one at a time.
Babe, don't keep her too much. Just get to one place.
All right, just give me the programmed one. I can clean it.
Because she was busy when I called her. So thank you so much. Yeah, tuende babe. Kalikuwa busy yake.
Hey, Mom, let's go.
Na anakaanga busy cause anakuanga hii area peke yake.
Okay, let's go. Songa basi wewe.
Wow, oneni ma TV guys.
Come on.
Hey, look at that. Kifanya kazi. By then na misingi kufanya kazi huku. Hey, na misingi tu sana. Mom, come. Hebu sikia katoto kwenye kanaitikia. Kuja mama. Yeah, let's go please. Come. Sasa tungekuwa tumemaliza tungelipa kila kitu hapo tuende. Wow.
Okay guys, hebu like video kama huja like video. Please. Twende.
Yeah, tuishie.
Twende.
Master bed, master bathroom.
So guys, tuko hapa tunachagua nini shower nini? Naitwa aje babe, shower head.
Yeah. Mademu wanajua hii ni ya nini. High pressure.
Hebu acha story mob. So tunachagua hizi guys. So yetu by the way imeharibika tu hii kitu peke yake. Hii aka kako hapa ndo tulikuwa tunatafuta mba sasa ni kama hatukapati. So kind of tutachukua the whole thing. I don't know guys.
Kunazo but ziko useless. Tutazipenda so
Hatujapata exactly kama hiyo babe. Unajua hii tu ndo tunahitaji hii kitu guys. This one. Aka kakitu. Basa tumekakoza, itabidi tuchukue the kitu hiyo nini yote sasa babe, surely. Najua anataka kusevia Habido. But ni kama anataka kuchukua kila kitu. Babe. Unaonaje?
naona kama shower head pekee vile unge. Bila pipe ni 21.
Ni 21, 12, ni expire.
Sasa watu wanaleta vitu za maziwa kwa wapi kuwaonyesha
Hmm?
wako wapi?
Wow. Ona hizi nini za kutoa kutu kwa nini? Wow. Hii ni nini baadhi ya ku unblock sink. Kama sink yako imeblock. Yes, yes. What happened? What happened?
Eh, sasa tukinini tukienda wote tunanunua shower.
There, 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 there. By the sink yako ikiblock umwage hii kitu. Aya, aya, inafunguka mara moja pap. So guys, nataka kuchukulia my son hii chicken. Unaona? Yaani I wish kama mnaweza sikia tu hako kamunuko. Kananusia supu. Hey. Wacha niwachukulie alafu niende niwapikie rice wakule nayo. Si ndio? So guys, ndo tunalipa alafu tuende manguo. Hey babe. Unaona vile kumejaa?
Hizi nishalipia zingine. Sawa. Hii ni ile remote ulilipia. Sawa.
Yeah, hiyo ushalipia tuende wewe. Yes, I used to work there. I used to work there.
That's good.
2021.
Oh, okay. 2021.
Yeah, 2021.
I think 2021 is like a COVID time, right?
Yeah, it's COVID time. It was so bad. Oh my God.
Yeah.
It was so bad. Really, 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 really bad.
Sawa. Hii ni ile remote ulilipia. Sawa.
Yeah, hiyo ushalipia tuende wewe. Yes, I used to work there. I used to work there.
That's good.
2021.
Oh, okay. 2021.
Yeah, 2021.
I think 2021 is like a COVID time, right?
Yeah, it's COVID time. It was so bad. Oh my God. It was so bad. Really, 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 really bad. So guys, no tumetoka Walmart. Nataka sasa tuende tuweke manguo zikauke. Kamera yangu hata imeisha moto, I swear guys. Wacha tuende tuweke sasa manguo zikauke. Si niliwaambia juu tuli nini?
Healthy, colorful fruits and vegetables, trying a bit of fermented foods.
Ndio tunazitoa sasa, wacha tuziweke zikauke.
Fermented foods are really healthy for the gut.
Haya?
No.
Exactly.
Kama mama.
And the diet here, the standard American diet, is pretty much sterile. It's devoid of fermented foods. And then healthy fats, and definitely eating enough healthy protein sources.
And avoiding alcohol and a lot of sugar.
So guys, ni usiku na ndio nimetoka kuchukua manguo zangu, naziona hapo. Zingine hadi zimeanguka chini. Ni more. Like, comment, even share, guys. I'll see you in the next video. Bye.